Keria. Hey, kijana ya Malulu ndio huyu. Kijana ya Malulu. Ready? Sawa, niko sawa.
Haya, acha
Cut hiyo. Cut. Yani usichukue long thing because simu yangu inaweza kataa.
Simu yako naona
Ni yani ni only short content.
mpaka kusave ina loading
Only short content.
Loading. Haya, uko ready?
Yeah, I'm ready.
Eh.
So ni story yangu tu mimi mwenyewe tu, yani ujinga wangu.
Eh.
Sawa.
Haya, utakaa hivyo usimove.
Sawa.
Sawa.
Eh? Sikia sasa. Ndaongea hadi jioni. Sawa. Limitations.
Sawa, haya, tuanze kazi.
Eh.
Welcome to hii inaitwa Beyond the Class.
Beyond the class. Mambo makubwa haya.
So tunasikiza tu story yako kutoka huko nyuma pale ulizaliwa, primary na high school.
Eh. Naam. Eh. Eh.
So
na experiences
Rais.
na utatupea
mbaya mzuri.
Ah, experience ma.
story zote moto moto.
Ah, jamani Shabani wewe. Hey, Manono, kijana ya gym.
Haya, uko ready?
Niko ready ndugu yangu.
So jiintroduce kwanza, jina.
Naam, assalamu alaikum, jina langu Sheban Yusuf, lakini wengi huniita kijana ya gym, aka Manono, aka Super MC, mfawidhi wa Haibaba.
Okay, si maneno yangu haya.
Aka si maneno yangu, lakini hiyo pia nitaichukulia copyright.
By the way, mtu anaweza pita nayo.
Ako mwizi yuko sahihi. Lee, DJ Lee. Eh, huyo ndio nakwambia, huyo ndio mwizi komo na yani mwenye mimi nakwambia nishai kumuona. Huyu jamaa aliiba mpaka, acha tu tuendelee.
Tutaingia hiyo maneno.
Eh. Tuendelee tu.
Haya, so mzee, tuna rewind huko nyuma.
Naam.
Ulizaliwa side gani ya Kenya?
Mimi Shaban Yusuf nimezaliwa Kakamega.
Kakamega.
Kakamega, lakini siko sure do, siko sure.
Niangalia hapo.
Oh, nikuangalia wewe. Yeah, siko sure kwa sababu pana fununu mingi sana.
Hatuko sure.
Wengine wanasema ya kwamba mie nikazaliwa kwa mandizi. Sema huyu chizi huyu ndio mandizi. Umeona? Wengine
So pale nyuma ya ID imeandikwa nini? Kwa Mandizi ama Kakamega?
ID. ID je bana, hiyo bana ni kwa sababu ya posho bana. Imewekwa Kakamega.
Nice.
Naam, Kakamega.
Ehe. So mko ngapi kwenu?
Kwetu ni mimi na sister yangu, lakini yani familia yetu iko kubwa sana. Kwa hivyo yani kuna vitu vingine sitakuambia.
Ah,
Familia yetu iko kubwa sana, lakini wale ambao mimi nataka wewe ujue ni mimi na sister yangu mdogo.
wewe na sister yako, nani mkubwa kati ya nyinyi wawili?
Ni mimi baba, mimi ndo au ni hata nguvu babangu. Eh?
Wewe ndio hapo kwa ndevu kidogo, tunaomba samahani, hana ndevu huyu.
Mimi ndo mkubwa, hata ndevu kidogo zitakuja. Naam.
So Kakamega, ulizaliwa Kakamega.
Kakamega, naam.
Umeingia ni nursery?
Kakamega hasa mimi kwanza hapo mwanzo Kakamega tukiwa mimi kwanza baba yangu alikuwa boxer, kickboxing champion,
Amepigania like amefight hizi, amefight for Kenya ama ni hapo tu?
ampigania ya. Na muda mwingi yeye aliketi nje sana. Muda mwingi amekuwa nje. Na mimi familia yetu, mimi nitoka katika familia ya kisiasa sana. Kwa wale ambao mshaifika Kakamega, mkifika mahali yani wameandika Hassan Were. Hassan Were family. Hasa mimi ndio mjukuu wa hiyo familia.
Aha.
Lakini zao letu lakini sio Kenya.
Okay.
Ukifuatia historia yangu vizuri, mimi ni wa Tanzania. Sehemu inaitwa inaitwaje? Moshi.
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 Aha.
Huko ndio pesa usuli ya Sheban Yusuf. Kwa sababu mimi mpaka nimefika kuitwa Sheban Yusuf haikuwa hivyo.
Ilikuwa aje tena?
Primary mimi jina yangu ilikuwa Sheban Mwinyi.
Shaban Mwinyi.
Sheban Mwinyi. Yeah.
Okay, mara ehe.
Mwinyi, Mwinyi. Mwinyi ni jina la heshima la kizee. Unajua mimi
Yeah.
mimi ni mzee. Hasa mimi hiyo ndio jina yangu. Hata ukienda pale kijijini kwetu wengi sana yani walinitambua kama Sheban Mwinyi.
Aha. Oh, so Yusuf, sisi ndio tunakujua sana.
Yusuf Isa yani dunia. Yani si mimi kwambia mimi ni mtu wa mandizini, lakini sasa Yusuf inabidi kwa sababu ya serikali naeka Yusuf.
Lazima.
Yeah, sasa Yusuf hiyo ilitiwa kwa sababu muda yenye imefika mimi kutafuta ID. Niliambiwa Shaban hapana. Hawezi pewa jina ya uso ya huko uso Uswahilini zote mbili na wewe ni mtoto wa huku kwetu.
Ah.
Kwa hivyo wazee wakakataa, wakasema ya kwamba lazima uitwe jina moja ya huku for the future. Lakini mimi ningeitwa Sheban Mwinyi. Sasa hivyo chief kwa sababu amenijua mimi ni criminal. Anasema Yusuf huyu hatutamshika.
Eh.
Umeona akiwa anaitwa Mwinyi.
Ehe.
So aitwa Yusuf.
Ah, okay.
Sasa jina la baba yangu la kwanza Yusuf.
Mm. Aha. Oh, hayo hiyo tumejua.
Naam.
So primary umesomea shule ngapi?
Primary nimesoma shule 4 nikidhani.
Haya, tuzitaje, tuzitaje.
4.
Ehe.
Moja ya kwanza nimeanzia Kimilili mimi.
Kimilili, Kakamega.
Hapana, nimeanzia Kakamega. Kakamega ni hapo 206 nikidhani.
Mhm.
Nimesoma hapo Kakamega Indian School.
Indian school.
Yeah.
Ilikuwa ya Wahindi?
Yeah. Kutoka hapo familia tukagura tukaenda sehemu za Kimilili kuishi huko.
Aha.
207 hiyo vita vya 207 ikaleta issue sana.
Eh.
Kwa hivyo sasa familia yetu na yani hapo ndo ilikuwa siku ya mwisho mimi kuona familia yangu tukiwa kwenye furaha.
Ah.
Yeah.
So before move class umesoma so hiyo Kakamega?
Nursery school mimi, yani nursery school katika yani mimi katika siku zangu za heri sana ni siku ambayo nilikuwa nursery school.
Eh. Unakumbuka nini zako za nursery school?
Vibaya sana iko hapa mimi.
Eh, okay.
Mimi yani hizo ndo zama ambazo mimi wazazi wangu ilikuwa wanani take care. Napewa chupa yangu ya uji hapa natia hapa.
Eh, ulikuwa
Napewa lunch yangu, naambia lunch kula saa 7, mimi saa 4 nishakula, waona?
eh.
Aya, ilikuwa boda nilikuwa niko naye personal driver, boda boda.
Eh,
Anipeleke shule, alafu na jioni pia aje pia kunichukua.
akuchukue.
Jina yake ilikuwa Kamtoi. Kama yingali hai Mungu ambariki kwa sababu alifanya kazi kubwa.
Ehe.
Kudili na mimi ilikuwa kazi kubwa sana kwa sababu kumbeba mimi manono kwa boda zile zama ilikuwa ngumu sana.
Noma. Eh. Eh.
So mimi hapo ndo sasa nikaanza somo langu Nasari Kakamega, na kidogo familia tukahama.
Mm. Mhm.
Lakini kabla ya hapo nikaachishwa shule.
Mm. Kwa nini?
Ya familia yetu yani njua iko kubwa. Sasa mimi baba yangu akaoa bibi mwingine.
Ah.
Sasa hapo ndo sasa jina yangu ikaanza kubadilika. Sasa huyu bibi mwingine ni bibi ya ndugu ya baba yangu. Lakini sasa jua mila ilikuwa ni baba yangu ndo atamregesha kwa sababu sasa mume wake ashakufa.
Oh, eh.
Na sasa wale vijana wake ilikuwa hawako shule watoto wake wote.
Mm.
Sasa baba yangu kwa ile wema wake ama sijui ni vipi, lakini Mungu mwenyewe anajua hikima yake, akasema mimi nikatolewe shule ili huyu kijana mdogo huyu aingie shule.
Mm. So, eh.
Umeona? First born wa hii familia nyingine, kwa sababu sasa sijua sasa si mimi aliona mimi, yani mimi bado sumbua. So mimi sasa shule nikaachishwa hivyo, lakini jina langu ndo sasa likawa huyo kijana ndio anaitumia Shaban Mwinyi.
Eh. Eh. Oho. Okay.
Unaona?
Ehe.
Sasa yeye akaingia hivyo hivyo shule na mimi sasa nikaekwa nyumbani. Na yani kawaida ya familia wake wakiona hivyo, mbona mtoto wangu mimi mbona wangu ule mtoto wa shule alafu ukatia ule. Baba anasema hapana, huyo ni mtoto wa ndugu yangu lazima nikamtekea. Lakini mama anasema huko hapana, huyu ndio kijana wangu mimi, manono wangu huyu. Lakini hivyo ndio ilibaki, mimi nikabaki nyumbani.
Ehe.
Kwa hivyo tukama kama familia tukaenda Kimilili.
Mm.
Kimilili huko nimesomea pia huko.
Class gani? Class from class gani to class gani?
Nursery bado, nursery school mimi nakupa story yangu nikiwa bado mdogo.
We.
Bado nakwambia sijaanza bado kupanda juu.
Eh.
Kwa sababu mimi yani nilipewa the best knowledge nikiwa mdogo. I thank my parents lakini.
Eh. Aha.
So huko hivyo nikapelekwa shule tofauti tofauti.
Mhm.
Nasoma, nikasoma 207 wakati wa vita.
Aha.
Nakumbuka vizuri sana wakati wa chungwa na ndizi.
Yeah.
Hiyo ilileta shida kubwa sana katika familia yetu.
We.
Na hapo ndio familia yetu ikaseparate.
Aha.
Yeah. Nakumbuka siku ya mwisho mimi mzazi wangu kanipikia ugali na omena. Hasa familia ikitaka kutengana.
Last supper.
Siku ya no, lunch ilikuwa ni lunch.
Oh, last lunch.
Mama alipika chakula yake nzuri.
Aha.
Sasa yeye hataki kutuweka wazi ya kwamba familia tuko na shida.
Ah.
Umeona? Yeye yani ameficha yani ile furaha yetu, yani tuone ya kwamba tuko sawa.
Aha.
Sasa yeye akatupikia pale kila kitu akikaa sawa. Na kisha akatuambia kuleni. Kuleni tunatembea hapa hivi kidogo hapa nje. Sasa tukakula kula kidogo nikaja nikamwambia mama acha mimi hii mboga yangu acha niache jioni nitakuja nikule. Ananiambia wewe kula sasa hivi umalize. Kumbe sijui mimi naenda kutupwa mahali ba. Sasa hivyo tukatoka na akaenda akatuacha mahali.
Ehe.
Akasema sasa nyinyi mtakaa hapa siku moja alafu nitarudi kuwachukua. Lakini akaambia mwenye hiyo nyumba shangazi yetu akamwambia watoto mimi Nitawaacha hapa, kisha mzee akikuja yeye mwenyewe achukue, mimi nimeenda.
We.
Na hivyo ndo mamangu alienda. Ya, hivyo ndo alienda. Sasa sisi tumebaki pale, tunajua mama anaenda kuja jioni.
Wapi?
Wapi jioni imefika haji. Vita vikazidi. Sasa sisi tuko baki pale Kimilili pale.
Mhm.
Kwa hiyo muda, na muda huo baba yangu alikuwa Kakamega. Sasa sijui sasa bibi mwingine ya yuko Kakamega, na pia huko pia mambo yao ikiendelea.
Eh.
Sasa katika hiyo zama, na bado pia akiwa boxing, bado akipigana vita ya akiwa boxing, alafu na pia alikuwa akifanya kazi hii inaitwa Supermatch.
Oh, yeah, yeah.
Hii kampuni ya sigara ya na pia hao ndo ilikuwa ni mabrand wake.
Sigara hii. Mm.
So anafanya kazi huko na bado anaenda boxing na bado ni wao wanampea sponsorship.
Mm.
Sasa muda yenye amekuja kutuchukua, pia yeye ilikuwa pigo kubwa sana, kwa sababu mke labda hakumwambia ati mimi naenda.
Nimeenda nikiendanga.
Yeye tu alijua kwamba watoto wako sawa. Sasa anafika anapata kijana yake manono lipo mahali tofauti huko, limetulia huko. Sasa ilikuwa muda ngumu sana kukaa na baba, kwa sababu yani sijui yani, kwa sababu yani yeye ilikuwa anatulea kama boxers.
Eh.
Umeona, yani that hard life.
Maisha ngumu. Eh.
So ilikuwa asubuhi na kitu 5 hivi ashaniamsha, amka, enda walking, tuenda walking.
Mhm.
Watatembea more than sijui ni 10 kilometers, tatembea Kimilili huko katika milima.
Sasa uko miaka ngapi? Sasa uko miaka ngapi?
Sijui lakini kwa ngapi, lakini mdogo tu, nilikuwa bado mdogo.
Eh.
Sasa ndio tuenda tutembee tutembee tutembee, jioni ndio tunarudi nyumbani.
Aha.
Sasa ilifika muda baba kidogo stress zilimpiga. Alafu na pia hiyo kupigana vita sana akapata shida ya kichwa.
Eh, eh.
Kwa hivyo ikawa sasa hatuwezi tena tukakaa naye, kwa sababu yani vitu yani akifanya vitu yani watu nje wanaona kwamba hapana, hivi vitu havipo sawa.
Ndio iko sawa.
So simu ikapigwa nyumbani kwa nyanya mzaa baba, kaambiwa itabidi uje uchukue mtoto wako na vijukuu vyake, kwa sababu huenda labda katika hii mtindo ambayo wako haitakuwa sawa.
Mhm. Mm.
Sasa mimi hivyo nyanyangu akakuja kutuchukua Kimilili, nilikuwa mdogo bado. Nikakaa nyumbani sasa wiki ya 2 years siendi shule, sizungumzi na mtu yoyote.
We.
Ndio mpaka mimi leo yani ukisikiza vizuri utapata niko na shida katika kuzungumza, kwa sababu yani ilifika muda nilikuwa mtu siwezi zungumza na mtu kwa sababu stress na pia mimi ilikuwa inanikula kichwa nini vitu vingi, alafu na ile hali tulikuwa tumezoea mimi yani life mstarehe Shaban, kila kitu yani nafanyiwa, alafu na umefika point ambayo hata nguo hauna.
Ah. Umenyamaza kabisa. Ah. Favor.
Umeona?
Eh.
Unaketi pale nje katika boma la bibi, yeye mwenyewe hayuko, ameenda, ametoka, ameenda labda katika kazi zake hizo, kwa sababu yeye kazi kubwa ilikuwa ni mambo na hii usomo.
Mm.
Yani kwa kungwi katika harusi, kukaa na bibi harusi maybe siku 7, siku 14 akimfunda.
Mm.
Sasa yeye hizo siku 14 haji nyumbani.
So uko hapo peke yako.
So sisi tuko huku peke yetu. Alafu na shida kubwa ambayo ipo yani hakuna kitu mbaya ama tamu kwa kutokea katika familia ya kisiasa, kwa sababu vita vipo bado.
Ah.
Familia ilikuwa inaona baba yangu kama ndo atakuja kurithi ile uwezo ya familia, jina la familia itakuwa ni yeye. Kwa hivyo pia kuna vita ya familia.
Mm.
Ona, kila mtu hataki.
Eh.
Mimi nakwambia ilifika muda mpaka nakumbuka nishawahi kula chakula katika compost pits. Shaban Yusuf, nishawahi kula chakula katika compost. Mimi naenda hivyo na pale napata mtu alitupa chakula, mimi naenda kuchukua, nishafukuza mbio na toka hapa wewe kijana. Yani nilikumbuka zile zama, na hapo nyuma ilikuwa mimi nakwambia nakula raha haikuwa rahisi.
Eh.
Sasa hivyo 2 years niko nyumbani, sizungumzi na mtu yoyote, nipo nimetulia, maisha ya kukua hivyo. Lakini sasa mimi ilifika time nyanya yangu akaanza kunipea yani elimu ya nyumbani, homeschooling ile ya wazee ile gumbaru storytelling.
Ah. Homeschooling, eh. Oh.
So asubuhi mimi nikishamaliza kazi zangu za nyumba nakaa pale storytelling mpaka lunch time.
Mm.
Anipa tu story ya zamani, familia nini.
Aha.
Na hapo ndo mimi sasa nikajifunza kutamba sasa, kusimulia pia kupitia kwake.
Mm. Ah.
Alafu na lugha pia nakwambia alikuwa mkali sana. Wewe unazungumza lugha gani hiyo? Kiswahili mbaya mbona wewe? Hebu zungumza Kiswahili sanifu.
Lazima Kiswahili iwe sanifu. Hey.
Ona?
Eh.
Anasema wewe mtu hauna science katika kichwa chako wewe, unazungumza lugha gani? Na kupitia yeye ndio sasa yani ikabidi sasa mtu nikazoee kuzungumza Kiswahili. Ona? Yaani ndio kila siku mtu ananiambia Shaban Kiswahili vipi? Naambia hapana, ni yeye bibi nyanyangu yeye.
Eh.
Alifanya kazi kubwa sana kwa yani kunishape na hiyo kutamba story alafu na Kiswahili nini. Na mimi katika hiyo muda yote sikuwahi pewa fursa ya kutangamana na watoto wengine. Kwanza moja ni katika hali yenye yani tulikuwa ndani hiyo.
Eh.
Alafu pili ni ile chuki yenye iko katika boma. Yaani watu wenyewe wanakutenga. Yani familia zao zinasema msikae na mtoto wa fulani ya mtu mbaya.
Mtoto wa kina nani?
Hasa mimi ubaya wangu imekuja kutokana na baba yangu. Sema huyu baba yake kichwa yake mbaya, so ukikaa na huyu pia kichwa yake itakuwa mbaya.
Hey.
Ona sasa.
Ehe.
Lakini yote tisa, yani nasema yote ni kwa sababu ya Mungu. Labda Mungu kama mimi leo hii wazazi wangu labda kama wangekuwa hivyo sawa kama vile tulikuwa pale nyuma, labda singekuwa hapa.
Pia hata
Labda mimi ningekuwa sababu pedi fulani huko niko huko mtaani navuta mijibangi yangu. Ona?
Supplier mzima huyo.
Supplier mkubwa kabisa. Lakini Mungu akatia hiyo yani kama funzo kwangu ili nikaipambanie.
Ehe. Mm.
Kutoka hapo sasa, kwa sababu mimi yani niko na historia ndefu.
Story ni refu.
Kutoka hapo sasa miaka 2 nyumbani, hasa principal mwenye alikuja pale Kakamega India School ambayo sasa ni Kakamega Primary School, alikuwa rafiki ya baba yangu, rafiki damu.
Eh.
Sasa yeye siku moja amekuja nyumbani, anashangaa, Manono, unafanya nini nyumbani?
Unafanya nini?
Akamwambia nyanyangu, leta mtoto shuleni mara moja Aingie shule na mimi nitamshughulikia kwa sababu baba yake ni rafiki yangu mzuri sana.
Eh. Mm.
Sasa aje shuleni asome. Na hivyo ndio mimi nakwambia nikarudi shule class 1 sasa. Nimeingia class 1.
Aha. Ehe.
Kuingia class 1 mimi si hata sikumbuki chochote kwa sababu akili imejaa fikra. Msongo, nakwambia vitu vimejaa hapa. Sasa nimeingia class 1 sijui hata kitabu ya math ni ipi, ya English ni ipi, Kiswahili ni ipi. Sasa paka pale ilikuwa na rafiki yangu mmoja alitoa Clement Madorio.
Ehe.
Sasa ni ndio ilikuwa ananiambia Shaban, hii ndio ya math, hii ndio ya English, andika hapa sahi, andika hapa sahi, andika hapa. Haya, hii ananiambia hey, hapo hapo fanya hivi, fanya hivi, twende lunch nini. So pole pole nikaanza kuzoea. But kupitia hiyo challenge sasa mimi ikabidi nika repeat class 1.
After kuingia tena ukarepeat tena.
Nika repeat a new year, nika repeat class 1.
Eh. Eh, so hiyo halisi hiyo mwaka ingine ni ya kulanlani hizo.
So nikarudia class 1, but bado challenge ilikuwepo. Kwa sababu bado yani ile sa uoga, trauma ilikuwa ndani yangu.
Eh.
Umeona, na feel like kila mtu ni kama hata nitenga, umeona, kwa sababu nyumbani watu wanasema kwamba usikae na mtu fulani. Ona.
Eh.
Sasa mimi nikafeel bado hiyo sasa trauma bado ipo.
Aha.
Sasa pia sikuwa bado niko na rafiki wengi nikiwa mdogo.
Mm.
Lakini kwa kudra ya Mungu nikapata rafiki mmoja anaitwa Dennis Mirimu.
Dennis Mirimu.
Na mpaka leo sisi yani ni marafiki.
Kutoka class 1. Eh, jamani.
Dennis Mirimu.
Eh.
Alafu na ilikuwa na pia mwingine alitwanga nani? Nimesahau wengine, lakini yeye iko, lakini alikuwa anaitwa nimesahau. Sasa Dennis yeye ilikuwa sasa vitu vingine sasa ni yeye sasa siri zingine za class ni yeye ndo ananipatia.
Niona. Eh.
Sasa tukawa tukisoma hivyo, nasoma pole pole. Mimi sikuwahi soma kitu class.
Mm.
Ati ile ati passage tunasema next next.
Ah ah.
Ikifika kwangu naambia Miriam, hebu somea mimi. Sasa yeye atasoma yake alafu na yangu.
Asome hapo.
Lakini sasa kuna siku moja mwalimu aliona hapana. Sasa kulikuwa na teacher mmoja anaitwa Madam Trufosa Aura. Mpaka leo yungali hai.
Aha.
Nakwambia mwalimu mmoja mzuri sana.
Aha.
Sasa pana siku tu akanishika. Akasema wewe hapana, wewe kijana, hebu wewe soma wewe. Soma wewe. Mimi nakwambia nimetense.
Mhm.
Sijui hata saa nikafanya, akaniambia soma, sasa nikaanza nikasoma tu passage ya kwanza line 1 2 3.
Ndio.
Akasema achia hapo. Kuanzia leo darasa huyu sio Shaban tena.
Nani?
Kuanzia leo muiteni mtangazaji.
Ah, so ni alisikia tu hiyo sauti.
Yeah. Sauti tu, yeah, sauti tu, alafu na jinsi ambavyo yani na vitu vinaenda kulingana yani na vile mimi nimetoa. Akasema kuanzia leo yeye sio Sheban tena, muiteni mtangazaji.
Aha.
Na kutoka hapo mimi ndio sasa jina yangu ilibadilika hapo, akaniita mtangazaji, mtangazaji.
Mhm.
Na hivyo nikaendelea kufika class 3, class 3 kidhani hapo ilikuwa mambo na hii mambo na jicho pevu ilikuwa yani sasa ishaanza. Sasa kila mtu sasa akabadilisha jina yangu, nilitoka Muhammad Ali.
Mtu Jichopevu.
Shule mzima ilikuwa mimi jina Shaban Yusuf ama Shaban Mwinyi haikukuwepo.
Aha. Haiko.
Ilikuwa ni either uniite mtangazaji ama Muhammad Ali.
Ahmed Ali.
Na hivyo nikaendelea kuitwa Muhammad Ali, Muhammad Ali mpaka mimi nilikuwa sasa nikaa nje Muhammad Ali. Isipokuwa teacher mwenyewe anajua Shaban Yusuf, anajua Shaban Mwinyi. Anajua Shaban, lakini kila mtu Muhammad Ali, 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 Ali. Sasa hivyo nikapambana na siku ya sasa mimi nilikuja kugundua ya kwamba ya kumbe mimi ni mtu mwenye kipaji. Nilikuwa class 3. Kwa sababu yani huku nyuma ilikuwa jina mimi naitwa sasa mtangazaji. Kwangu mimi naona yani ni kitu normal, mtangazaji labda ni wa mboga huko katika soko, mahindi popote, mboga ni vitu kama hizo ona. Sikuwahi fikiria kuhusu journalism. Sasa nikiwa class 3 hapo sasa nikaanza kuwa yani na hiyo upevu yani ya kujua kwamba naweza fanya kitu katika sanaa ya journalism. Na hapo hivyo sasa pana siku nimeitwa nikatangaze sasa. Nimeanza sasa kutangaza sasa live sasa katika class, nimeambiwa Shaban njoo sawe every Friday njoo utangazie mbele ya darasa news.
Nimekusomea.
Mwalimu anaenda anaiandika vizuri, ananipatia, Shaban analisoma, atulia. Na siku nyesa mimi mwenyewe sasa mimi nimeanza kuandika vitu vyangu chini. Nilikuwa class 6, nilikuwa niko na girlfriend anaitwa Branley.
Hey, bado mna mabest hadi wa leo ama iliumana?
Yeah. Ya Mungu ni mengi, lakini yuko, lakini venye hatuko that close, lakini bado yuko hapa hapa kwenye moyo.
Ah. Hey.
Space yake bado ipo.
Alikuwa kwanza.
Yaani ukiangalia hapa hivi, hapana hayuko, yuko. Msiniue nyinyi. Ndio nyinyi mtafanya mpaka hata nitaachwa. Lakini yani